Ndiyo asili ya wanadamu. Pale unapoanza mabadiliko utashangaa na unaanza kuomba mwenyewe, unajijua ndani kwako unapika nini, lakini tayari mwenye nyumba anakupa notice ya kukufukuza. Hujui hata sababu ni nini. Unashangaa huko kwa ndugu, unasema kweli, wanasema wewe ni mbea, kumbe unasema kweli, unafukuzwa. Wacha nikwambie mchana wa leo, waliokufukuza na kukataa, ndio maana na Biblia niko hapa, wamekutengenezea njia ya kuinuka kwako. Waliokufukuza ofisini wamekutengenezea uende mahali pa juu tena. Waliovunja uchumba wako, yule bwana unashangaa mbona sina kasoro, yule mwanamke unashangaa mbona mimi sina kasoro, lakini ameniacha tu, amekutengenezea njia ya kuinuka. Na ndugu wamechachamaa, kuna ndoa sawa, lakini naamini leo wamekutengenezea njia ya kuinuliwa kwako. Soma pale, twende tena tuone Isaka ilikuwaje. Mwanzo 26:26. Tunaona mfalme anamfukuza. Haya, Mwanzo 26:26 hadi 29.
Nitasoma.
Sema.
Ndipo Abimeleki akamwendea
Akamfuata tena kutoka Gerari,
kutoka Gerari pamoja na Hudhasi rafiki yake na Fikoli jemedari wa jeshi lake.
ndio wakaenda kule.
Isaka akawauliza, mbona mwanijia nanyi mmenichukia
Isaka akauliza, mbona mwanijia nanyi mmenichukia
mkanifukuza kwenu?
mkanifukuza?
Wakasema, hakika tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe.
Wakasema, hakika tuliona Bwana alikuwa pamoja na watu hapo. Piga makofi glory. Acha nikutangazie mchana wa leo, waliokutupa watakutafuta, waliokudharau watakutafuta, waliodharau watoto wako wasomi watasoma, waliodharau nyumba yako haina kicheko inaenda kuwa na kicheko, waliodharau maisha yako ni hali ya chini, by fire by force, kwamba utakimbia mbio, nasema watakufuata. Waliotengeneza magumu kwenye maisha yako, nasema watakufuata tena.
Yes.
Na wale waliokudharau wakakutupia na majini, nasema yatawarudia tena. Wale walioenda kwa waganga, nasema hivi wamekwisha. Kuna malaika leo watashuka, watapiga mapepo na majini, watapiga vinyankera. Kila maagano yaliyofanyika baharini, kila maagano yaliyofanyika kwenye miamba, kila maagano yaliyofanyika kwenye mibuyu, kila maagano yaliyofanyika baharini, kila maagano ya vikao, kwa jina la Yesu aliye hai, natangaza kuachiliwa kwako.
Oh yes.
Kila maagano ya damu, kila maagano ya damu za wanyama zilizoharibu maisha yako, nasema zinavunjika leo kwa jina la Yesu. Kuna mtu ananielewa eh? Ondoa roho ya hofu. Mungu anakutaka siku moja umtumikie. Piga makofi glory. Mungu atakutembelea. Kazana, songa mbele. Spirit of fear, una roho ya hofu na kila kitu kushikilia unatenda dhambi kitakuachia leo kwa jina la Yesu. Piga makofi glory. Nasema hivi, mwanadamu asikupotezee muda. Kuwa jasiri na moyo shujaa. Kuwa jasiri na moyo shujaa. Tulimtafuta Mungu kwa gharama, lakini leo tunakula asali na maziwa. Wacha nikutie moyo. Wakati unakwenda namna hii, sio safari nyepesi, lakini kuna level ukifikia, Bwana anakupaka mafuta sio kawaida. Piga makofi glory. Tunaona Isaka alifukuzwa, lakini baadaye akafuatwa. Wakati unadharauliwa kwa muda, usivunjike moyo. Wakati unatukana, funga kinywa chako kwa jina la Yesu. Usije ukajinajisi bure. Mwambie Bwana, umenifanya nitukanwe, lakini Baba simama nilipizie kisasi. Na yule jamaa atatukanwa kuanzia na madaladala na watoto na kila namna ya watu. Piga makofi glory.
Amen.
Ukitukana unamsaidia Mungu kazi. Ukipata ukija na mwili wa hasira, Mungu anaondoka.
Nasema mimi ni msemaji maarufu. Unalipwa nini ndugu yangu? Mtu mwenye hekima na nyamaza kimya, piga makofi glory. Wakati mtu anakutafuta, kuna wanadamu wengine wanatumiwa na shetani. Anaanza maneno. Wewe mama fulani mchafu sana. Wewe hujafagia na unasema mchafu mwenyewe na mama yako. Tayari umeshajinajisi. Tayari umetoka katika watoto wa Bwana. Tayari umetoka kwenye fungu la wokovu. Wakati anasema hivyo, sema raka ya bosakata. Shetani wewe ni mjinga. Najua unataka nikosane na Mungu wangu. Najua unataka nipoteze muda ya kupigishana kelele na huyu jamaa. Baada niwaze nifanye biashara gani? Baada niwaze niweke supermarket. Baada niwaze nikachukue na mitumba yangu. Baada niwaze nikifungue restaurant, niuze nipate pesa. Yule mtu anakuanzia anakupotezea muda. Yeye mwenyewe siku nzima ukiangalia kuanzia asubuhi mpaka jioni, yaliyojaza moyo wako ni mavutano, na utakoma na wewe utakoma. Sema mbaya. Sema mbaya.
Bye.
Sema mbaya.
Bye.
Mwanamke mwenye adabu heshimiwa na watu wote, piga makofi glory. Wewe mtu habari za asubuhi, mbarikiwe. Wamekushutumu, mwambie Bwana atasimama kwa ajili ya hili. Sina la kuongea mimi, nimeokoka. Atakayejibu ni Mungu, sio mimi. Nikijibu nitajibu, nitamkosea baba yangu. Kuna watu wananielewa, Pastor Joseph. Mtume unanielewa? Kuna vitu watu wakiviondoa tu wamepasi. Sema nimepasi.
We pass.
Mdomo funga kwa jina la Yesu.
Amen.
Na ukisema unatoa cheche za point tu.
Oh yes.
Watu wanakuwa matajiri, wanakuwa na fedha, nimeona huyu mtoto anasema anaenda kupanda ndege, sijui hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ninawaconnect kwa jina la Yesu na nyinyi wote ulimwengu.
Amen. I receive.
Haleluya.
Amen.
Na kuna watu watapanda ndege mwaka huu kwa jina la Yesu na mwakani kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Na kuna watu, sikiza kwamba unapofanya jambo acha uoga. Kuna watu waoga hata kuanzisha biashara. Ameshika 500,000 anaona itafilisika, tabaki na 20,000. Hilo ni pepo. Hiyo ni roho fulani ya kifamilia inatesa watu. Fanya kwa imani, mletee Mtume Joshua ibariki hela yako, na hata kuomba kwa jina la Yesu. Utatoa fungu la 10 tu, usiwe na wasiwasi. Pastor atanijua nimepata 10,000, milioni 10. Sisi tulivyo ukishirikisha tunakufundisha tu fungu la 10 sadaka. Na vile vile kama hutaki kutoa fungu la 10 utajua mwenyewe, kwa sababu ile biashara haitafanya nini? Haitasimama. Ukasema namficha Mtume Joshua, nimepata milioni 5 ya mkopo. Na unajiuliza, kwa nini nimekopa afu nikatoe fungu la 10? Mwenye imani anatoa. Mwenye imani anatoa. Anatoa hata kama amekopa. Unaweza usitoe na ukafilisika. Ni heri utoe ili udai. Mbona apostle hapa wewe umeniombea, imekuwaje? Piga makofi glory. Kama mimi natoa na mkodolea macho, peleka maombi yangu kwa Baba. Nimetoa fungu la 10 tena mtume nimekopa. Piga makofi. Toa pale macho. Mwambie mzee nikifilisika na kama mlangoni kwako. Piga makofi glory. Tupe kazi tufanye. Ukitunyima kazi tunateseka. Sababu tumeitwa tufanye kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Shirikishe mama mchungaji na mume wake vitu fulani, usiogope. Sisi mitume na manabii kuna sengine tunakuwa wakali kidogo. Piga makofi glory. Tunakuwa wakali lakini tunawapenda. Sisi tuna wivu sana. Tunatamani mukae ili muone mkono wa Bwana. Haleluya. Tunatamani muwe moto fire. Ukipita fire, ukizungumza fire, ukitembea fire, ukienda mahali wanasema huyu ni mtoto wa Betheli.
Oh yes.
Badilisheni akili zenu kwa jina la Yesu. Akili haijakusaidia muda mrefu, unaing'ang'ania juu ya nini? Umeshikilia hiyo akili yako, inakuharibia maisha yako. Badilisha akili. Watumishi wakifundisha, shika nenda nalo, lala nalo, amka nalo, uone kama utakuwa hivyo hivyo. Lala nalo, usilale na Juma wala Asmani.
Ni wazi. Oh, Johnny is not reachable. Na wazimu. Nina kichaa. Toka kwenye level hiyo kwa jina la Yesu. Utoke wewe. Ingiza vitu vingine. Mwambie hata mimi mzuri, shetani usinibabaishe, toka hapa kwa jina la Yesu. Rika ya rosa kataraba, toka usinizubaisha. Kwa sababu inawezekana mwanaume akakupotezea wakati, au mwanamke akakupotezea wakati, au ndugu zako akakupotezea wakati. Kesi haziishi juu ya nini? Zimetoka wapi kama sio mikakati ya shetani? Mikakati ya shetani anawatuma watu kuleta vitu ambavyo havijengi, vinabomoa. Kuanzia leo natamka mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo, badilisha akili ulionayo. Sikiliza neno la Bwana. Isaka walimfukuza, lakini wakamtafuta. Aliyebarikiwa amebarikiwa. Nataka niombee watu roho za uongo kwa jina la Yesu zitoke humo kanisani kwa damu ya Yesu Kristo. Kila kitu unajua Mungu anaonyesha. Roho za uzushi kwa jina la Yesu. Mtajifungia baraka. Namjua mtumishi wa Mungu, tumekaa naye muda sasa kwenye vikao vyetu. Haleluya. Ni msaada sana pale wa mawazo. Wewe unakwama wapi? Mbona una mtu ana mawazo mazuri? Piga makofi glory. Na mimi nataka niseme kitu. Panapo huko majaliwa, nitampa ofa ya kwenda kwetu Italy. Hiyo naahidi. Mungu, sijasema mwaka, lakini Mungu atatusaidia. Haleluya. Piga makofi glory. Tusome Waamuzi 11. Waamuzi 11:1.
Waamuzi 11:1 nitasoma. Basi huyo Yeftha Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana
Yefta. Yefta. Alikuwa mtu shujaa sana. Naye alikuwa ni mwana.
wa mwanamke kahaba.
Sikiliza, wa mwanamke kahaba. Ujue nimefundisha nini? Nimefundisha Isaka na nani na Yefta. Sio unaulizwa tumefundisha nini? Ni tu kuna mtu mmoja tu alikuwa ametoa ushuhuda alizaa kiumbe kibaya. Nataka mimi kule ambapo na huduma huwa nataka watu waelewe. Mnafundisha nini? Waliokutengenezea nini? Mabaya. Wametengeneza njia ya kuinuliwa kwako. Saa ingine Swahili is very difficult, so sorry for that, but I'm trying the best to speak. Hallelujah, piga makofi. Najua mmenielewa, sina Roho Mtakatifu. Hallelujah. Hapa Bwana mimi naona hapa. Yaani kuna neema fulani kubwa sana kwenu, piga makofi bro.
Amen.
Alafu Mungu anawapenda sana. Anapochukia, sema sema nabii. Hamko na bidii ya kujenga kanisa la Bwana.
Oh yes.
Sema sindano imepenya. Wewe mwambie twende kwa Yesu. Usiangalie, unajua saa nyingine nabii anakurupukaga, anatufokea. Si baba. Baba anafoka, mwacha afoke. Mwacha afoke. Mimi zamani nilikuwa napiga. Siku hizi nimeacha, piga makofi gro.
Amen.
Siku hizi nimeacha. Kwa sababu tunakuwa Yesu alipofika pale, alipiga piga pale, anasema hao wanachezea kazi ya Mungu. Oh, hii ni shetani sio Mungu. Siku hizi nimewahurumia, sasa hivi tunaenda vizuri, piga makofi glory. Haleluya. Mpaka wakazoea mtu akinikosea na pige mgongoni. Nikaona hii sasa wasinitumbukize kwenye dhambi, sema mbaya.
Haya.
Haleluya.
Amen.
Nikainisha akasema sipigi tena. Kumbe mmeona ndio raha, kumbe nikiwapiga tena. Haleluya. Ehe, ikawaje? Twende. Soma Biblia pale. Waamuzi 11, ehe.
Nitarudia.
Ehe.
Basi huyo Yeftha Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba.
Yefta, Mgileadi, ehe. Ndio. Ni mwana wa mwanamke kahaba.
Gileadi akamzaa Yeftha.
Ehe.
Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa,
Ehe. Ehe. Sikiliza, wale wana wa mke mwingine walipokuwa wakubwa
wakamtoa Yeftha
wakamfukuza yule mwenye nguvu, wakamwambia ni wewe hutarithi, hutafanya nini?
na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine.
Ehe. Katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe wakatafuta sababu. Lakini kikubwa pale Kwanza kuangalia alikuwa na nguvu.
Yes.
Mungu alimpa zawadi ya nguvu.
Oh yes.
Mungu alimpa uweza fulani.
Oh yes.
Japokuwa alizaliwa na mwanamke malaya. Wacha nikwambie mchana wa leo, haijalishi umezaliwa kwenye ukoo gani, haijalishi umezaliwa mazingira gani, lakini wewe utakuwa kiongozi, utainuliwa.
Oh yes. Oh yes.
Wewe ndiye ambaye leo nguvu zitashuka ndani yako, halafu utafanya kazi ya ziada.
Oh yes.
Utasimama kwa nguvu ya maombi, utakomboa ndugu zako.
Oh yes. Oh yes.
Tena kuanzia leo, ngoja nikupe siri.
Yes.
Yule ndugu aliyekuumiza, mwambie Bwana nasema kwa ajili yake, nasema asante kwa ajili yake.
Oh yes.
Endelea kumbariki na kumuinua. Mungu akubariki sana.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Nasema waliokutengenezea shida wamekusaidia kuja kanisani kukutana na Nabii Bella na Mtume Joshua ili upate breakthrough.
Oh yes.
Yaani wamekutengenezea shida, unatafuta majumba ya ibada, kumbe wamesababisha kuinuliwa kwako, wamesababisha kuonana na Mungu wako, wamesababisha kuwa mshindi, wamesababisha. Na kuanzia leo acha niseme, mashetani yoyote yanayokupa shida, wachawi wote wanaotesa maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, hawatachukua nafasi tena, hawatakutesa tena, wataangushwa mpaka kuzimu, hawatachukua nafasi tena.
Oh yes.
Utakuwa kichwa sio mkia, utakuwa kichwa sio mkia kwa jina la Yesu, utakuwa kichwa sio mkia.
Oh yes. Yes. Oh yes.
Kuna watu wanaenda kubadilishwa, ndoa yako itakuwa na kicheko, watoto wako watakuheshimu.
Amen.
Nasema hivi, utakuwa ni wa tofauti.
Oh yes.
Watoto wameinuka, wameshusha heshima yako, kizazi cha siku za mwisho. Alafu acha nitangaze kama nabii wa Bwana, dunia imechoka, Yesu anarudi. Dunia imechoka, dunia imechoka, yenyewe inadai Bwana, tumechoka na watu wako, Mungu wa Israeli. Nasema hivi, kuna wakati Mungu anaonyesha kitu, dunia imechoka completely. Sasa wewe ndo mwenye nguvu, itawale. Shika dunia twende, shika vitu twende, shika amani twende, toka kwenye tabia za kinyamanyama.
Oh yes. Oh yes.
Ngoja nikwambie ndugu zanguni, Mungu anatembea na watu smart. Sio kuna mtu ananielewa. Kwa nini unakubali kirahisi unazini? Kwa nini unakubali kirahisi? Why? Mimi nashindwa kuelewa. Kwa nini unakubali kirahisi unasema uongo? Kwa nini unakubali tu kushika ufahamu wako? Kuna kifo pia. Siku moja utakufa. Na Mungu hahitaji mtu kama wewe. Unafanya mabaya hapo siku ya Mungu. Mungu, fanya ukiwa na nguvu. Hivyo hivyo fanya mema ukiwa na nguvu. Nasema hivi, hakutakuwa na maskini humu ndani kwa jina la Yesu.
Amen.
Usiwe kwa jina la Yesu kwenye vinywa. Mungu anaongea na nyinyi. Maneno yasiwe. Wataingia Wahindi na wazungu hapa. Wataingia watu wastaarabu hapa. Kutokana na upako mtakaoenda nao. Mkishikana, mmoja kaanza kusema mwingine, mwambie tumuombe usinitie huko kwa jina la Yesu. Hatujui amevamiwa, hatujui ni kitu gani kimempata. Hebu ndugu yangu tusimseme, hebu tumuombee huyu jamaa. Huyu jamaa, Mungu akuinue, Mungu atunze ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Si tunaelewana? Kuanzia leo Roho Mungu ananiambia mashambulizi ya maneno ya watu ya uongo yameharibu kanisa la Bwana. Haleluya. Kwa nini lakini mimi naona upako hapa nilipo, kuna jeshi nyuma yangu naliona.
Oh yes.
Ingelikuwa hana Mungu lisingeshuka pale.
Oh yes.
Mimi niko hapa naona kuna watu wamekuja kuwashughulikia kwa heshima ya mtumishi wenu pia. Angelikuwa sio, mimi nawaambia, na mnapozidi msipomshika mtumishi anashindwa kupata nguvu halisi.